Ametambulishwa kama ndio mwamuzi siku ya Jumamosi, lakini kuelekea dabi hii Azim Dewji, mfadhili wa zamani wa Simba, amesema kwamba kama Arajiga atachezesha, anajua tu kabisa Simba wataonewa. Ni mfadhili wa zamani wa Simba Azim Dewji, ni mwanachama kinda kinda, anasema akichezesha Arajiga ni lazima Simba ataonewa. Na Arajiga pa jana akatambulishwa. Kaka, hii kauli vipi?
Kauli ni nzuri. Haya, yeye kwake yeye kaona kuna vitu kaviona, kwa sababu hao ni wachezaji wa zamani na marefali wanawafahamu. Ila mimi kama mshabiki nilikuwa naomba kitu kimoja, TFF kama inawezekana wangekuwa wanachukua mfumo kama ule anaofanya Al Ahly pamoja na Zamalek wa kuchukua marefali kutoka nje.
Hiyo ni dalili ya uoga sasa hiyo.
Sio
Huo ni uoga ndugu yangu.
yaani, sio uoga, isije ikatokea kama iliyotokea kwa Kayoko, kwa sababu usinitoe kwenye mada, isije ikatokea kama Kayoko. Unajua mpira sasa hivi upo hadharani tofauti na zamani. Unajua mpira wa Simba na Yanga watu wengi tunaongelea kimapenzi, ila ni mechi ambayo ni ngumu sana.
Lakini umefungwa mara 4
Sio tatizo. Unaona hata Barcelona kwa Madrid, Madrid kafungwa mara ngapi na Barcelona? Kwa hiyo mpira hauko hivyo. Wao wameshajiamini na kikosi kizuri, sawa, ila mpira ni mgumu. Mimi mwenyewe ni mshabiki wa Simba, lakini mpira ni mgumu. Si kwa Yanga, sio kwa Simba. Tusiongelee tu mapenzi kwa sababu mimi Simba, mimi Yanga, hapana. Kwa hiyo swala la marefali sio la leo wala la jana. Marefali ndio huwa wanaharibu game.
marefali.
Marefali ndio wanaharibu game. Kwa sababu mechi inaweza kawa nzuri. Tena unaweza ukashangaa mechi ikawa nzuri zaidi, ila refali anakuwa na mambo yake mwenyewe kichwani mwake. Kama ni yeye mwanachama wa Yanga, aache wanachama aweke pembeni.
Kwani una wasiwasi na Arajiga? Wewe una wasiwasi na Arajiga?
Mimi sina wasiwasi naye kwa sababu mechi nyingi.
Kwa nini mzee Azim ana wasiwasi na Arajiga?
Yeye ana wasiwasi naye kwa sababu ni mtu ambaye yuko karibu na TFF na marefali anawafahamu.
Kwa nini aogope?
Sasa ni mawazo yake yeye.
Maanake ile anawarisha hadi mashabiki wa Simba pia wanaanza kama mzee kaongea itakuwa ni kweli eh? Hawa ndo mbona Simba mnaogopa mapema sana Simba?
Hatuogopi, hatuogopi. Sawa, hatuogopi. Sawa, hii kusema kwamba tunaogopa, hamna mtu anayeogopwa. Anayeogopwa ni Mungu tu, ila ni kama dabi hii dabi mimi naona kama ya kawaida tu.
Hii dabi ya kawaida.
Ya kawaida kwangu mimi yani.
Yaani kawaida kiaje kwamba Simba mnashinda?
Sijasema Simba anashinda.
Mbona unasema ya kawaida sasa?
Ya kawaida kwa sababu mechi nyingi za Ulaya tunaziona. Kwa hiyo ukichukulia, ukiangalia mechi za Ulaya na hapa unaona tofauti kwamba hii mechi unaona watu washapanga matokeo yao. Bwana abebwe huyu au abebwe huyu. Kwa hiyo sisi tunasema mashabiki tuwe wapole tu. Sije katokea kama Kayoko hivyo.
Yaani hofu yako isiyo kama ya Kayoko ile.
Sije kama wewe si uliona?
Kwani Kayoko alifanya nini kaka? Alifanyeje? Kwa mfano tukio gani la Kayoko ambalo lilikuumiza?
Mila kwanza Kibu kukatwa mara mbili, afu zote penati.
Refa alichukulia kawaida, ilikuwa ni fair challenge.
Sawa. Wewe unafuatilia mpira?
Nafuatilia.
Ya Kibu ilikuwa sio penati.
Alichezewa madhambi lakini mwamuzi kwake aliona sio foul.
Sio faulo.
Mwamuzi yeye ndo aliona hiyo.
Sio faulo.
Mwamuzi yeye ndo aliona hiyo.
Wewe kwa
Mimi niliona ni foul lakini mwamuzi akaona sio foul.
na kama ni faulo uliweka faulo.
Yeye hajaweka kwa sababu hajaona sio foul.
Nini sasa kama sio faulo?
Mwamuzi ameona sio foul.
Ndani ya boksi mara mbili.
Mwamuzi sasa yeye amesema sio foul.
Basi kama ndio hivyo basi soka letu yaani hiyo nafasi ya kusema kwamba nafasi ya 5 au ya 6.
Ahmed Arajiga bwana.